It's a few leaders from this region who have proximity to the president ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032. That is a problem there. Now let me tell you, mi naomba watu ya Bonde la Ufa, tafadhali, sisi tuliunga Rais Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo, msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu. Siku Rais William Ruto atastaafu after 10 years, sisi hatutaingilia vile mnataka kupanga, nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa huko kwetu hamwezani nayo, ni ngumu sana. Huko ya mlima ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated, it can only be understood by the mountaineers. Watu, people of the valley cannot understand about the mountain. Because watu ya mlima wanakaa huko juu, nyinyi mnakaa pale chini. Watu ya chini hawezi panga juu, na watu ya juu hawezi panga wapi? Let us leaders here, a few, and there are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi, wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya Bonde la Ufa, lazima tuheshimu nyinyi. We must respect the Rift Valley people and allow you to arrange your leadership and your politics. Sasa wanakati wanakuja pale, wanashida wakiita huko huku huku, oh, wacha tukutembeze, ati oh, sisi tutakutafutia kura ya Wakalenjin. Kwani hii kura ya Kalenjin iko kwa soko? Let us be careful. Hii serikali tulipata na shida na majonzi na tabu. Some of us, if we recount what we went through to make sure William Ruto is president, mutalia machozi. So we feel bad tukiona viongozi ya few people around the president wanakuja kuchokora siasa ya kwetu. Mimi nataka kuuliza kwa heshima nikiwa Bonde la Ufa, to ask the people of Rift Valley and the leadership, if nothing else, if nothing else, for the support we gave President William Ruto, mtupatie heshima kidogo. Hiyo tu, that's all we ask. You don't have to do anything for us. Heshima tu kidogo. Leave us alone to manage our things. Nyinyi mpange yenu, tukutane pale katikati. Na hiyo vijana wakiendelea wataharibu hii siasa yetu. They'll cause conflict. The mountain is now unsettled and feeling bad that a few people from here are trying to interfere with the leadership in the Mount Kenya region. Haijaharibika, turekebishe. Nyinyi ndio mliwatuma hiyo vijana? Kuna mtu mmetuma? Please let us respect each other. It is important that we do so. We want to support the president to succeed. If we put this country on political mood of 2032, when shall we work for the people? Tutafanya kazi saa gani, saa ngapi? And where are all these resources coming from? Ya hiyo siasa. When Kenyans are suffering. Choppers are hired left, right, and center. Millions of shillings are being dished and Kenyans are suffering. Let us put our politics down. Focus, nauliza viongozi wote from Kenya Kwanza. The focus for all of us